Mimi nimekwambia shoga yangu nataka unipe mtu wa sita, nina shida. Haya majina mengine utanipa taratibu. Ndiyo, si 350,000.
Nimekusamehe. Kwa umenisamehe? Ya, nimekusamehe. Asante sana ndugu yangu. Nashukuru sana. Tupatiane mkono wa heri.
Nini tena? Vipi?
Nimeota ndoto mbaya sana. Nimeota ndoto mbaya. Nimeota naenda kwa Sureji. Baada ya kutoka kwa Sureji nimeomba msamaha. Baada ya kuomba msamaha, Sureji akanipa mkono. Akasema nimekusamehe. Baada ya kunipa mkono, macho yake kuna vitu vikatoka vikaniingia mwilini mwangu. Ghafla tu damu zikaanza kunitoka puani na masikioni, nikadondoka chini. Mara ghafla nikapoteza fahamu. Ndio nazinduka hapa, kumbe naota. Ndoto inatisha sana, ndoto inatisha sana.
Sikia nikwambie bibi. Nenda tu kamuombe msamaha.
Ni kwa jinsi nilivyoiota hivi. Atanisamehe kweli?
Nenda kajaribu. Huenda ikawa akakusamehe.
Sawa. Sawa, nitaenda.
Ni Sifa Record.
Datunu. Datunu.
Yaani afadhali leo umejileta mwenyewe Wewe wakunifanyia nini?
Oa oa, sikiza, oa.
Niko chini nini? Wewe nakuumiza sitaki.
Oa, oa, unajua utaumia.
Tena unifanya nini?
Oa, sikiza. Oa, niache bwana, oa niache.
Nakupiga vichwa wewe.
Oa, wewe vipi kwani mbona?
Subiri wewe. Yaani wewe wakunichoma, yaani wewe wakunichoma chawa.
Oa Datunu.
Achia bwana macho, yaani hadi macho yameniwasha.
Subiri nikufundishe adabu.
Oa, oa.
Haya.
Datunu.
Tulieni. Haya basi.
Datunu, subiri nimfundishe adabu huyu.
Umfundisha nani adabu? Unaweza kumfundisha adabu wewe mwili wenyewe huu.
Tulia. Ah, shida nini?
Datunu, umesahau alichonifanyia huyu mimi. Yaani hadi mapovu
Lakini anachonifanyia kizuri kwa anakuja ananivamia. Wewe unajua mimi nimetoka wapi sasa hivi mimi nilivyochoka. Wewe unajua mimi nimetoka wapi sasa hivi?
Sikiliza. Wewe kelele.
Bwana huyu ndugu yako bwana.
Anaambia kitu yani tena wewe mshukuru Datunu. Yaani leo ningekupasua wewe, unanielewa? Yaani chawa leo ningekuumiza. Leo nilikuwa naenda Central nakwambia. Ningekuvujisha damu hapa. Ungenipa kesi ya mauaji yani wewe. Yaani tena subiri. Sijaanza kufaidi.
Jamani.
Oa.
Jamani kuidi tu.
Oa. Oa, Datunu, unajua mimi kote nimenunua shilingi 70,000 hapo likunja kunja likichanika.
Nyamaza. Alafu sikiliza wewe nikwambie, mtoto una roho mbaya wewe, sijawahi kuona. Hivi wewe ni kumfanyia mwenzio kitendo cha kinyama? Eh?
Lakini Datunu wewe uelewi tu. Mimi kwanza naomba kwanza tutulie, mimi nitakuelewesha vyote.
Wewe nataka unieleweshe sasa hivi, umelipwa nini mpaka umeamua kumfanyia mwenzio kitendo cha kinyama? Una hata utu. Kweli?
Datunu namuulizaje maswali wewe?
Oa, Datunu, unaona.
Tulia, tulia kwanza, Shaina tulia. Nakuuliza wewe bwana mkubwa, ulipata shilingi ngapi wakati una Iko wapi 20,000?
Kanipa 20,000. Kanipa 20,000. Hasa tangia siku ile mimi mpaka leo nione 20,000 afu mimi mwenyewe unanijua ni.
Yaani wewe kweli ni mpuuzi, una hata ubinadamu, unaenda kumfanyia mwenzio kitendo cha kinyama. Huo ni huo, yaani sijui nisemeje. Yaani wewe kwa nini una roho mbaya kiasi hicho?
Wakati kula anategemea jasho letu hapa, afu anajifanya
Na ndio maana nakupigia simu upatikani, kwa sababu wewe ukaaji na simu, ukipata simu unauza. Yaani wewe una roho mbaya wewe. Una roho mbaya. Kilichokuleta hapa kwangu ni nini? Una wiki nzima huonekani.
Una uhakika?
ndio.
Sikiliza nikwambie, nisubiri hapo hapo.
Yaani umenifanya mimi nitoke bafuni na mapovu wewe. Yaani na ningekupasua.
Mimi shida yangu, no, kimya. Shida yangu pesa.
Sasa hivi alete kitu ndo apate kitu.
Ya kuvaa, ya kujifunika usoni. Yaani hapo cha msingi ni wewe kuchanganya ngwarangwara zako kuondoka.
Subiria kwanza Datunu.
Usinikatishe.
Sawa ndio mimi sijakataa, lakini kazi ndo nifanye peke yangu.
Ulitaka ufanye na nani? Ulitaka ufanye na nani?
Kwani siku zote tunakuwa mtu anafanyaga peke yake, anafanyaga mtu mmoja.
Wewe wiki nzima umetegea ujaja hapa, Datunu kafanya kazi peke yake ndo
Naweka wewe basi. Wewe unaongea nini?
Wewe nyamaza.
Wewe unaongea nini kuhusu au?
Kwa unamkolomea nani sasa?
Wewe tunaendaga kufanya wote kazi.
Unamkolomea nani?
Nakukolomea wewe unasemaje?
Nitakuvaa sasa hivi.
Datunu unamwangalia, unamuona?
Wewe tulia. Wewe sasa hivi mbona atashika adabu huyu? Yaani vifaa hivyo nishakupa. Utake usitake, lazima uende jobu ukafanye kazi. Nahitaji nini? Pesa. Tena uondoke peke yako hapa.
Mimi peke yangu bana, mimi siendi.
Unataka uende na nani?
Kwani hakuna mtu ndani humo niende naye?
Datuna vipande kichwani wewe.
Nani?
Kwa nini una watoto wangapi humo ndani? Unaishi na wangapi? Uko peke yako?
We mpuuzi nini? Nenda peke yako kafanye kazi huko.
Uko ndani kila mtu ana kazi yake, apita. Nenda kwenye majukumu yako ya kazi.
Kamba hii inakuzuia. Ah, pita. Pita.
Pita bwana, nitakupiga mimi na hasira na wewe.
Najiuliza maswali, hivi kwa nini tunapotea? Hatupo kama zamani, sijui wapi tunapoelekea. Maana malumbano kila kukicha, uongo unafiki visa, uchawi kila kukicha, yani visa mikasa. La, mapenzi ya uongo yameathiri, hakuna gadoa. Wengine bongo hatuna diri, kula yetu anajua Mola. Wachawi wanafiki makafiri wanachukua, hakunogi kwetu sio siri. Shida doa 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 doa. Oh no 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 no.
Datunu yupo ndani huko.
Ndiyo yupo.
Nitie haraka.
Shangazi! Shangazi! Chawa anakuita, njoo haraka haraka.
Kuna nini?
Niweke basi kama huku.
Kivipi sasa jamani eh? Mimi sielewi.
Kama huku zilivyokaa.
Wanawake bwana. Ndio wanahitaji huo msuko.
Hii ni bobu, si bobu kanichagulia yule aika yule.
Ah, ika ule mshikaji wako.
Yule cha umalaya. Na sitakuwa na mazoea naye.
Ah, hapana, hapana, siwezi. Sema mrembo.
Umeona
Kulikoni?
Kule katika kazi zetu zile, katika mihangaiko yetu ya kila siku, ulipotutuma tuende kule, tumekutana na yule mshikaji ambaye alomloga Lea mpaka akazezeta, tumekutana naye.
Wewe ongea basi, mbona unamungunya mungunya maneno?
Nilikutana na Lea hapo kibarazani, ameniambia kwamba anataka buku. Sasa mimi nikamwambia kama unataka buku basi tuondoke kule katika mishe zetu, ukitusua ile buku unapata. Sasa tumeenda kule ndo tumekutana na mshikaji, na hata hivyo wenyewe wakati tunarudi, wakati tunakimbizana njiani ndo tunakuta yule kaka tulomtapeli siku ile. Sasa ndo pale ndo tukapotezana pale, huyu mwenzangu yule akaenda hivi na mwenyewe ndo alipita njia kule, mimi nimepita huku.
Hi, we mpuuzi eh?
Sorry. Nilikuwa maongezi na wewe.
Unamwongeza mimi? Unaweza kuongea tu shemeji, haina shida yote.
Mimi nahitaji tuongee pembeni.
Darling, I'm waiting.
Alokuambia uondoke na mwanangu Lea nani? Nakuuliza, alokuambia uondoke na mwanangu Lea nani? Mwanangu mwenyewe ametoka kuugua juzi tu ndo amepona. Leo tena unataka kutia doa katika familia yangu. Hivi unachotafuta ni
Sawa, wewe umeniambia mimi niende peke yangu, lakini sasa leo nimekutana naye hapo nje, ameniambia kwamba ana shida na hela. Sasa mimi nifanyaje? Mimi nimkatalie wakati mtu tulikuwa tunafanya naye kazi mara ya kwanza. Mara kwanza tumefanya naye kazi hapo nyewe nje, tumekutana naye ameniambia kwamba anataka shilingi 1000, mimi mfukoni sina. Mimi ningemwambiaje kama sio kwenda kazini?
Sikiliza nikwambie. Unachokitafuta kwa mwanangu utakipata.
Ulivyoondoka
Lolote, dhahama yoyote itakayompata mwanangu Lea, utanibeba, nakwambia utanibeba vichwa Tunu, utanibeba na
nimekupa mizigo.
Shaina, Shaina.
Mbao.
Wewe. Wewe mwanamke, wewe.
Fanya marufuku mwanzo na mwisho kunifuatilia. Nitakuja nikufanye kitu kibaya. Unawacha kani?
Yaani wewe chawa wewe. Subiri shangazi yangu arudi.
Nani chawa? Wewe tuheshimiane. Tuheshimiane nakwambia. Nimepurugika hapa yani wewe nitakuja nikuje nikuvae hapo nikupiga mikofi. Nimeshakwambia sitaki kuniita chawa.
Haya basi, haya basi shiti. Subiri shangazi yangu arudi. Na ukoko upati ukuigwa tewe nyanta wewe leo. Yaani huyu chawa anafurahisha kweli.
Maana malumbano kila kukicha, uongo nafiki, uchawi pamoja na visa, ila mapenzi ya uongo yameathiri, hakuna gadoa wengine bongo hatuna dili, kula yetu anaijua Mola.
Eh. Yaani baba kuna magari nyingi. Hey. Alafu kwa baba mnani wakati tukupa tukupe kupe tu. Eh. Hengeko. Na mhayoka okuwela. Tohushi.